Ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye PEPA TOKU na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani? Unajiandaaje na Valentine? Je, huyo mwalifu mwenzako amekuambia kwamba weekend hii hapa atakuwa hana hela, wallet yake imepotea? Atakwambia kwamba miamala haitoki, anashindwa kukutumia hela ulipo, au miamala imekwama hewani na hewani kwenyewe ni kwenye miamala ya kwangu. Karibuni sana kwenye PEPA TOKU, nipo na magazeti ya leo leo kabisa ya moto. Habari Leo, Nipashe, Mwananchi, Uhuru, Mwanaspoti. Yes, moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Unaona Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa nchini Ethiopia. Habari kuu inasema Tanzania kuimarisha diplomasia mkutano AU. Mheshimiwa yupo kule, tunaona kwenye habari picha hapa akiwa amepokelewa na waziri wa kazi na ukuzaji wa ujuzi Ethiopia. Sasa nikuombe Mheshimiwa Rais, tafadhali kwenye hizi issue za AU endelea nazo na nini matuzo atakao kupa, chukua kijiti, ni kuombe tu. Kuna swala ambalo linawezekana tu kwenye katiba mkaliweka tuunganishwe na Ethiopia. Kuna vitu tunavionaga mtandaoni vya Ethiopia, tuunganishe basi, jenga naniliu muungano na Ethiopia. Ukitoka hapo pitia Rwanda, pitia Rwanda. Kuna vitu tunavionaga pia mtandaoni, tuwe na muungano wa Ethiopia, yani Tanzania, Ethiopia, Rwanda, inakuwa ni TER, TR, United Republic of Marriage. All the best Mheshimiwa Rais. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mwigulu Nchemba asema msiendekeze sangoma. Nyanza kwe Nyanza zagira ulembo, Nyanza kwe Nyanza zagira ulembo. Napigwa joto usiku li malaria hapo, unaambiwa haya, ingia kinyume nyume. Alafu waganga nao wananichanganyaga, yani mganga unaingia kwake anakwambia mizimu imekasirika. Mizimu gani inakasirika kwa kucheka? Ila sangoma, pimeni afya. Nikamwambia wewe, hiyo sio malaria wala sio kifua kikuu, umerushiwa, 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 imekuwa muamala. Ataka elimu matumizi ya pombe. Kuna zile pombe zinaitwa pingu, ukinywa lazima ufungwe, ufungo unaandaliwa. Yani ile unakunywa unapotea na wewe mwenyewe unapoteana. Hujui kabisa yani, hey, unachezea pingu. Ndio maana yenyewe ikaitwa pingu. Hizo ni zaidi ya pingu za maisha. Ataka elimu matumizi ya pombe, tumbaku. Yes, kuanza ziara Tanga leo. Safi kabisa, Mheshimiwa Mwigulu, all the best huko Tanga. Wape elimu kwenye issue za tumbaku. Mtu anavuta mpaka ile nanili wenyewe, anachukua gazeti kama ile, anakunjia ile tumbaku humu, anazungusha hivi, anaweka ile tumbaku humu, anapiga. Hiyo hatuwezi kununuliwa. Hiyo ilikuwa ni gazeti la Habari Leo. Habari Leo, nikiangazia sasa katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru inasema upepo waizua nyumba zaidi ya 280 wilayani Rufiji. Poleni sana wana Rufiji, nyumba 280. Poleni sana, tunawatakia na nilio mapumziko nje ya nyumba. Yes, habari nyingine anasema wabunge wapigwa somo kutetea muungano. Sasa mimi nilijua ni somo la issue za ngeli. Wangepigwa kwanza ya ngeli alafu ya muungano ili sasa waweze hata kutetea muungano kwa ngeli. Si unaona ile issue ya juzi pale na issue ya naniliu. Mheshimiwa Masauni, ni kuombe wapigwe na naniliu ya Kiingereza tuition. Si unaona Baba Levo ameshajiandikisha kule naniliu, wapigwe na wao wengine hilo somo. Hiyo ilikuwa ni gazeti la Uhuru. Nikiangazia katika gazeti la Nipashe, habari kuu inasema Lissu versus Shaidi amuuliza maswali 29 ya uhalali wake. Wewe maswali 29, yani shida ni kwamba issue sio maswali 29, unaulizwa na nani? Yaani kuna muda mwingine mtu kama Lissu mheshimiwa akiwa pale na kupiga maswali anaweza kuuliza hivi, wewe ni mwanaume kweli? Na ukajiona mimi ni mwanaume kweli, na akakupa vifungu kuonyesha wewe sio mwanaume na ukakubali. We, kuna watu ni vichwa kwenye haya mambo. Maswali 29. Habari nyingine, aliyefungwa maisha jela kwa kesi ya unga aachiwa. Unaona?
Na mimi pia hata wife mwenyewe nataka nimpeleke kule jela. Kwa sababu gani? Kila siku unga mme wangu, unga mme wangu, unga mme wangu maisha unga. Sasa jamani, hii kesi nayo ni ya unga, kwa sababu kesi ya unga haziishi. Juzi mtoto mara amemwaga unga, mara si nini nini ni unga. Eh? Kwa nini lakini haya mambo ya kula ugali mpaka unanukia unga ukiwa kijiweni? Hii nayo iwe ni kesi kabisa. Tuone namna gani unga wa huu sasa wa ngano na unga wa naniliu wa mahindi ihalalishwe kwenye hizi kesi, kwa sababu kuna watu tunapigwa mfululizo hata kama tunaacha matumizi kidogo, ndio naniliu unga na asubuhi unabadilishiwa, unapigwa tena uji ambao ni wa unga vile vile, sema tunakuwa ni mlaini. Gazeti la Mwananchi nasema makosa yanayofanywa na wafungaji wa saumu. Makosa wanayofanywa na wafungaji wa saumu hamna. Yani tunapoelekea mwezi wa Ramadhani na Kwaresima hapa, haya unafikiri ni makosa? Basi unashangaa kuna watu wapo kwenye mfungo lakini hawapungui, muda wote wanajifungia ndani kama wapo kwenye swala au maombi kumbe kule ndani wamejifungia na masufuria ya viazi. Mtu anapiga maviazi anapiga na masupu afu jioni bado anafuturu eh. Sijajua makosa gani yameandikwa, lakini jiulizeni. Unashangaa mtu amechangamka mfungo mzima, niko vizuri, jioni kwenye kufuturu yumo na yeye alafu sasa hivi sasa mfungo huu unaofuata umeteka wote, huku Waislamu mfungo, Wakristo mfungo. Sasa wewe je, wa katikati utasema mimi Muhindu? Muhindu gani wewe? Yeah. Hebu fungaga huko. Yes, katika habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti inasemaje? Yanga mtegoni, hiyo tunajua Yanga mpo mtegoni na mkizingua tu kwani mlishatoka Bagamoyo? Baka kocha wa Simba asuka mpango mpya. Aipiga mkwara Malian kwamba Malian mkizingua sisi tunafuzu. Ah, we subutu. All the best timu zote ambazo zinacheza weekend hii, timu zetu zinaweza kutuwakilisha kimataifa, Yanga pamoja na Simba. Yes, all the best bwana. Tunawatakia kila la heri. Na Simba kukamilisha tu ratiba, hamna la heri lolote hapo, mkamilisha ratiba mtoke. Kwa imeishia hapo. Hey, kuna gazeti limejichanganya, nikiendelea na habari za michezo nitalifuata. Hey, hey, hey. Yes, hapo tunaona kabisa, ningeomba yes, kamati ya ligi hii hili swala la wachezaji kuna nilivi, ni shauri wachezaji wa Simba na timu zote ambazo wachezaji wanashikwa jezi, nunueni mafuta ya alizeti, pakeni kwenye jezi. Ukivutwa hivi jezi mtu anateleza chui chui. Hii kushikana jezi hivi ni nini? Vutwa jezi teleza. Ni shauri kamati ya ligi na marefari muangalie hilo swala. Yanga yaomba kuombewa, tuombe Mungu asaidie hawa wana Yanga. Mungu tunakuomba kabisa kwenye ishu za calculator, tunajua kabisa wengine hawajasoma, lakini sasa hivi wanapiga mahesabu kuliko hata wahasibu wa bodi. Mungu asaidie wana Yanga, wasaidie muda mwingine hata wafungwe, maana wakishinda napo maneno ni mengi, makelele ni mengi, wakati tunahitaji kufocus kwenye ishu za kutetea taifa letu liweze kufanya maendeleo. Watu muda wote wanaongelea mpira, wakishinda napo ndo hivyo tena. Sasa sisi wana Simba sijui hali itakuwaje. Kwa Mungu mapenzi yako yatimie, lakini unajua kabisa sisi wana Simba tunatamani nini, lakini tuombe tu kwa ajili ya uzalendo washinde, lakini kinaniliu huko hatutamani waende kokote. Amen. Haya, maombi yenu ni hayo hapo. Simba kuweka heshima kafu. Haya, sawa, nawekeni hiyo heshima, labda mweke mabango ya kusalimiwa, tuomba mtusalimie wana Simba. Gazeti la Kiingereza The Guardian. Mbona imeandikwa Kiingereza sasa The Guardian yani? The United. Someni basi na nyie, kwani mnanifukuzia? Mnilipia ada, kwani hapa muone? Hey, haya someni na nyie hizo habari za kwenye Kiingereza. Nilikuwaga backbench wale wenzetu tunaoitikiaga True stress. Hatari. Yes, ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew, na tulikuwa na wiki njema sana, na leo tunatamatisha kipindi chetu kwa wiki hii. Tuonane juma lijalo. Chao.